Hebu nione wana anasema sisi ndio tutaamua. Tunakubaliana? Tunakubaliana jameni? Ndio tumekuja mbele yenu watu wa Laikipia. Mkubali tutembee hii safari pamoja na nyinyi. Mko tayari? Mko tayari? Na mimi nataka niwaambie, msikuwe na wasiwasi. Hii uchaguzi nyinyi mtapiga kura, tutashinda hii uchaguzi asubuhi na mapema, na kitendawili tutamweka kwa wheelbarrow mpaka Bondo. Aende apumzike. Ama mnasemaje? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Watu wa Nyahururu tumeelewana? Na ndio mimi nakuja hapa kuomba nyinyi tafadhali, watu wa Nyahururu, mtupatie nafasi tuweze kujenga taifa letu la Kenya, tupange mambo ya maendeleo ya taifa letu la Kenya. Mtatupatia nafasi watu wa Nyahururu? Tumekuja kuomba kwa unyenyekevu jameni, na kwa heshima kubwa. Mtatupatia nafasi? Hebu nione wana anasema tutatembea pamoja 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 pamoja. Madam shuka, kuna watu huko wanataka kuona huyu hasla amekuja kufanya mambo gani hapa Nyahururu. Si ni kweli watu wa Nyahururu? Tumekubaliana jameni? Sikizeni watu wa Nyahururu. Unajua mimi naomba nyinyi nafasi. Sawa sawa. Si ndio? Si mnajua huyu mtu ya kitendawili amesumbua hii nchi sana. Si alisumbua Moi karibu apindue serikali yake. Si alikuja akahangaisha Kibaki. Mara anamuuliza choo, mara anamuuliza carpet. Ndio huyo amekuja kuzungusha hii uhuru wetu ambaye tulimchagua. Mpaka leo hata Uhuru hajui nani alimpigia kura, nani hajampigia kura. Mimi niwaulize, si mumesikia ati Uhuru anatuambia ati tupigie mtu ya kitendawili kura? Surely bwana Uhuru, surely. Hata wewe umetuangusha. Yaani mtu ya kitendawili hata kama tumeishiwa namna gani? Mimi nauliza nyinyi watu wa Nyahururu, si sisi ndio tuliungana 2013 tukatengeneza serikali, si tukaungana 2017 tukatengeneza serikali, watu karibu milioni 10. Sasa mimi nataka nikuwaulize jameni, hata kama tumeishiwa namna gani, ule kitendawili hakuwa na sisi 2013, ule mwingine hakuwa na sisi 2017. Ngoja, ngoja. Sasa ngojea, ngojea. Mimi nauliza nyinyi, wacha tuambiane ukweli. Ni kweli ama si kweli? Yaani actually wacha tu tuseme ukweli. Yaani sisi watu milioni 10 tumetengeneza serikali 2013, tumetengeneza serikali 2017, tumejenga reli, barabara, stima, TTI, hospitali. Ati sisi watu milioni 10 tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka aende akodeshe mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Hapana, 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 hapana. No, no, no. Hapo Uhuru umetuangusha. Hiyo tumekataa, tumekataa kabisa. Pengine ile kitu moja tunaweza kukusaidia Bwana Uhuru Kenyatta, rais wetu, tunaweza kukusaidia wewe kitu moja. Tarehe 9 mwezi wa 8, huyu mtu ambaye ametusumbua Kenya hii, Bwana Kitendawili, tutakusaidia, tutamuweka kwa wheelbarrow moja kwa moja mpaka Bondo, aende apumzike. Ama mnasemaje Nyahururu? Si hiyo ndio kazi imebaki kati yetu na Kitendawili? Tumpeleke wheelbarrow Bondo? Ama mnasemaje? Wale wanasema Kitendawili na wheelbarrow waende Bondo. Very good. Hiyo ndio kazi tunaweza fanya.